Yako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Kweli.
Tulianza tukiwa wadogo, tukawa tunasoma shule. Wakati tunasoma shule, tukitoka shule, tukija nyumbani, tunakutana nyumbani, tunaanza kuimbaimba hivyo kama vinyimbo fulani ambavyo tunakuwa tunajifunza shuleni. So kuanzia hapo baadaye kuna mmoja wetu akagenerate wazo akasema, bwana nyinyi bwana, kwamba kwa nini tusiende mbele, tusiwe tunaenda kunanili kwenda tunaomba nafasi kuimba kanisani. Tulikuwa tunaomba nafasi kuimba kanisani. Baada ya hapo kuna kaka yetu mkubwa akaona kuna kitu ndani yetu akatu finance, tukaanza kwenda studio sasa kurekodi.
Lakini pia katika uimbaji wetu tulikuwa tukitamani sana watu wengi wabarikiwe na uimbaji wetu, lakini pia watu wengi wamjue Mungu kupitia uimbaji. Swala la uimbaji wengi huwa wanalichukulia tu kawaida. Uimbaji kwanza kabisa ni mhubiri anayetangulia kusimama. Kabla ya mhubiri asimame kuhubiri neno la Mungu, anayetangulia ni mwimbaji. Mwimbaji sio mburudishaji, ila ni mhubiri wa kwanza. Na ndiyo maana wengi wanapenda kwaya, wengi wanasikiliza kwaya, na hata mhubiri anaruhusu kwanza kwaya isimame iimbe, alafu baadaye yeye ndiyo asimame.
The Spirit Show.